Guys, saseni Team Strong. Team Strong, I hope mko haje, mko poa, nashukuru Mungu. Kuna story nataka kushare na nyinyi, si mzuri kwangu. Kwangu naona ni kama si poa. Kuna vitu haziendi kwangu poa kabisa. Mzidi kuniombea. Mzidi kuniombea kama Team Strong, siku rahisi. Ya Ramadhani imenikujia vibaya sana. Kuna vitu zinafanyika, hii inatoka, hii inakuja, hii inatoka, mnaona kila saa nalia hapa TikTok. Haki Mungu guys, kuna vitu zinanifuata enye mimi mwenyewe sielewi. Juzi juzi mtoto wangu amepotea. After 2 weeks amepatikana. Jana mtoto amerudi, anafaa aingie leo shule. Leo ameingia shule vizuri. Haya, mimi sasa hapa mahali mimi niko hapa sasa, mimi mwenyewe. Leo ilikuwa masaa ya kupika, masaa ya kuna si ndio, kuna kitchen ya hapa hii, kwa hapa ndani, kuna hii kitchen ya huko nyuma. Sasa ile ya huko nyuma ni ya kupika sambusa na chipo. Madamu wangu akaniambia, Waiguru akaniambia niende nipike chipo huko nje. Nikaenda nikafurahi chipo. Nikamaliza. Kumaliza nikaanza kufurahi sambusa. Nikamaliza nikaleta hizi vitu hapa, wakaseti, wakaweka kwa meza, watu wakaanza kukula. Kumaliza kukula, inafaa nianze kuosha vyombo, si ndio mnajua kama Team Strong, nikaanza kuosha vyombo. Lakini kitu ilikuja kwa akili yangu ikaniambia sijazima gas. Nikawacha vyombo nikakimbia huko nyuma. Ukweli kufika huko gas haijazimika, nikazima. Nikazima kabisa, nikazima, nikarudi. Nikaosha vyombo, nikamaliza kuosha vyombo. Kumaliza kuosha vyombo, nikaosha jikoni. Kumaliza kuosha jikoni, mimi ndio huyu. Nikasema, nimechoka, wacha nioge. Ndio sasa nifanye nini? Nikuje nimalizie vitu wenye wana coffee, ndio walikuwa wametengeneza coffee, juu mwili ilikuwa imechoka kabisa. Nikaoga, hapo ni saa 2 ya usiku. Saa hii usiku. Nimemaliza kuoga, mimi ndio huyu. Pupu pupu. Madama akaniita, Ruth, kuja. Nikakuja. Akaniambia tunatoka, lakini hii nyumba useti vizuri juu nyumba ilikuwa imechokora kuchokora. Nikatengeneza, tengeneza, nikatandika, nikaenda kwa bedrooms, nikatandika vitanda, kila kitu nikaweka sawa. Sasa zile sufuria yenye nilikuwa ile mafuta yenye nilikuwa nimetengenezea sambusa na chipo huko nje, nilikuwa najua saa hii imepoa, wacha niende nichukue nioshe hiyo sufuria. Gay guys, kufika huko gasi inawaka, sufuria yani ile moshi inaingia, ile moshi ya kuua mtu ili niingia tu pupu. Mimi nikazima hiyo gas, nikarudi nikasema, nyumba yenyewe ingelipuka, ningesema nini guys? Na tena guess what, mali ile kitu hiyo gas iko ni kwa bedroom ya kijana mdogo, na kwa hiyo mtoto mwenye kijana wetu mdogo mwenye tuko na yeye hapa, na mtoto ameenda kukaa kwa room yake, ana watch zile movie zake. Akasikia harufu ya kitu kama imeungua. Mimi ndio huyu nikakimbia kwenda huko, nikazima, nikapretend kama nilikuwa nimewakisha gas, hiyo mafuta ichemke juu ilikuwa imeshikana. Lakini haikuwa hivi, ilikuwa uongo tupu. Ilikuwa nini, ina gas inafaa, ilikuwa sasa ndio inapasuka, ndio sasa iungue. Mimi kuuzima hivi, ile moshi yenye iliingia mimi kwa koa hapa. Guys, mzidi kuombea Team Strong. Mungu atusaidie hii ya Ramadhani iishe tu vizuri. Team Strong, hii ya Ramadhani iishe vizuri. Si kurahisi, kuna vitu kwanza mimi kuna vitu zinaniandama kila saa, inatoka hii, inatoka hii, inatoka hii, inaingia hii. Yaani kuna vitu zinaniambia, mzidi kuniombea kama Team Strong guys. Mzidi kuniombea wadau. Siku rahisi, kuna vitu huko nyumbani zinaniandama hapa kama vitu ziko, yani niko confused guys, mzidi kunizidi kuniombea. Mkiona mimi nikilia hapa kuna vitu zinaniandama, siku rahisi. Mzidi kuniombea guys. Mtoto wenyewe ingelipukia na gas, ningesema nini?
Ningekuwa wapi saa hii guys? Na venye mnajua hao Wayahudi si watu hawaangaliangi uzuri ya mtu. Wanasema maybe, na nimebaki na huyo mtoto sisi tu wawili hivi. Watu wote wameenda. Huyu madama ameenda kwa hospitali kuona mamake. Baba ameenda kazi. Au vijana wengine wameenda. Nimebaki tu na huyu mtoto kwa nyumba. Hiyo gasi ingelipuka. Mimi hapa kwanza kwangu hapa ni mbali. Mahali ule mtoto anaishi ndio mahali ile gasi iko. Sufuria imewaka moto, imeungua kabisa. Guys, tuzidi kuomba sana, tuzidi kuita Mungu. Kwanza hii kitu ni Mungu tu. Hiyo gasi imewaka like 3 hours. Kuanzia saa 1, yani saa 12, saa 1, saa 2, saa 3, saa 3:30 ikielekea saa 4. Guys, ni Mungu tu. Mnapoomba guys, Team Strong mzidi kuniwekea kwa maombi. Siku rahisi mamangu, wadau. Siku rahisi. Ningesema nini? Tumetoka mbali, mahali hii ni mahali padogo. Kwanza mimi nimebakia tu masiku zangu tu za kuenda. Ni nini nataka kunihappen? Ya Mungu tu asimame na mimi. Siku rahisi mama, wadau. Mzidi kuniombea kabisa, na waomba. Demu mnazidi kuomba, mtuombeane sisi kwa sisi kama Team Strong. Juu maombi ya upamoja inaweza fanya kazi. Lakini maombi ya mtu mmoja ndiye inafanya kazi, lakini kama tumeshikana mikono inaweza tenda kazi. Guys, nimekaa like 30 minutes. Mwili ina shake, kushake. Ndio sasa ina rekodi saa 4 na 40 hii record. Mzidi kuniombea kabisa, hizi vitu zisifanye kuniandama. Hizi vitu ziniondokee kabisa. Guys, Team Strong. Mungu, ni hayo tu, Mungu awabariki. Kenye tu nataka mniombee kabisa, msiniache nyuma kama Team Strong. Mtoto wenyewe ingeungua ningesema nini? Hata hakuna ningejielezea. Mambo yangu ingeishia hapo. Tena ananiuliza ni nini na baa, nikajifanya hakuna, nimehakikisha tu hii mafuta ichemuke ndio ifanye nini? Ndio nioshe hii sufuria. Lakini si hivyo, ni uongo. Ni kujitetea tu. Ningesema hii ni nini, ingekuwa angepigia mama yake simu. Kamwambia ni mimi nimehakikisha tu saa hii gasi ichemuke mafuta ndio ilikuwa imeshikana ndio nioshe. Lakini uongo. Nilienda kabisa nikazima, lakini kurudi tena napata nini inawaka, na nilirudi mara mbili. Ya kwanza kitu ilikuja kwa akili yangu ikaniambia sijazima gasi. Nikarudi, nikaenda nikawachana vyombo, nikaenda kuzima. Kurudi, nimewasha vyombo, nimewasha kila kitu. Guys, naenda kuchukua hati sufuria nikuje nioshe, napata huko inawaka moto. Tena nikifungua mlango ya kijana harufu inakuja. Ile moshi mtu anakufa inaingia kuingia. Yesu mzidi kuniombea. Mungu amani wabariki, ni hayo tu. Mbarikiwe.